إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuhimiza kuifikiria na kuitafakari kwa kina siku ambayo watu watarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mkamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na kila nafsi itazame jambo gani imelitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kesho yake atakapokutana Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana habari ya kila mnachokitenda katika huu uhai wa dunia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akataja, wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waja wake, wala msiwe kama wale waliozisahau nafsi zao na wao, bali wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum, wala msiwe kama waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala akazisahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ni watu waovu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwa urefu katika Qur'an katika kumwandaa mwanadamu kuifikiria siku ya Kiyama na kujiandaa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia mwanadamu sababu nyingi ambazo zitakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuishinda pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akampa fursa mbalimbali na neema mbalimbali ambazo mwanadamu hawezi kudhibiti kwa hisabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi hamwezi kudhibiti neema kama hizo. Miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu na ni fursa kwake yeye kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiandaa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema na fursa ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja kwa umma wake. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja mambo matano muhimu ambayo lau kama mja atayatumia fursa hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kujiandaa kwa amali njema kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ightanim khamsan qabla khamsin, tumia fursa ya mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano. Shababak kabla haramik, ujana wako, nguvu za ujana wako. Unapokuwa kijana, basi itumie nguvu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kwa ajili ya kujikaribisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, kabla hujafikiwa na uzee ambao utakusababishia kuwa dhaifu katika baadhi ya a'mal, bali a'mali nyingi, taati nyingi zitaweza kukushinda ukiwa mtu mzima. Shababak kabla haramik, ujana wako kabla uzee wako. Wasihatak kabla saqamik, natumia fursa ya uzima wako kabla hujapata na maradhi. Unapokuwa mzima, mja anakuwa na fursa ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taati mbalimbali na kufanya amali saliha mbalimbali ambayo ni sababu ya yeye kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala biidhnihi ta'ala. Wasihatak kabla saqamik, na ujana wako, tumie fursa hii ya ujana wako kabla hujapatwa na maradhi yakakuzuia wewe katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa baadhi ya amali. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja wa ghinak kabla faqrik, na ukwasi wako unapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia katika dunia, basi itumie dunia kama hiyo kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa zaka ya wajibu, bali na kutoa sadakati mbalimbali, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujapata ufakiri. Imma Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mtihani wa mali kama hiyo ikaondoka, ama kwa namna yoyote ile ukakosa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukwasi wako kama ule. Bali Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja wa faraghak kabla shughlik, bali na hali yako, fursa yako ya kuwa uko faragha, una wakati wa kufanya amali mbalimbali, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda kama huo, kabla hujashughulishwa na amali mbalimbali za kifamilia na imma za mambo mbalimbali ya kutafuta riziki, ambayo itakuwa ni sababu ya yeye kuchukua muda mwingi ukijishughulisha mambo kama hayo pasi na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibadati mbalimbali. Ibadallah, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja wa hayatak kabla mautik, na uhai wako. Tumia fursa ya uhai wako unapokuwa mzima, una afya katika kiwiliwili chako, ni mzima, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uzima katika huu ulimwengu, basi itumie fursa ya kuwa una uzima na una uhai kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya ibadati mbalimbali ambayo ni sababu ya kuingia katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hayatak kabla mautik, natumia fursa ya uhai wako kabla ya kufikiwa na mauti ambayo itakuwa ni sababu ya amali zote kukatika kwa mwanadamu. Sababu hivi ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa idha mata al-insan inqata anhu amaluhu illa min thalath alhadith, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapomuondolea neema hii mja wake, anapokufa mwanadamu, basi amali zake zote hukatika isipokuwa mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja katika hadithi. Ibadallah, tutumie fursa hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mbora kunasihu umma ametuelekeza katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kujiandaa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, fi al-Bukhari عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبه فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر Radiyallahu anhuma yaqul: idha amsayt fala tantadhir as-sabah, wa idha asbaht fala tantadhir al-masa, wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema: akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alinishika mabega yangu akaniambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, bali kana kwamba wewe ni mpita njia. Na huu ni wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuhusia sahaba wake huyu Abdullah ibn Umar, bali kwa umma wake, kuwa awe katika huu ulimwengu kana kwamba ni mgeni au mpita njia. Na hii inaonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwelekeza katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya zuhudi kwa Allah kwa hii dunia kwa ajili ya kujiandaa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa yeyote atakayekuwa ni mgeni katika sehemu ama ni mpita njia, kinachomshughulisha yeye ni ile safari yake, yale mengine basi ni kiasi cha haja ambacho anahitajia katika safari yake kama ile. Wakamwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili, kuwa katika hii dunia kana kwamba yeye ni mgeni au ni mpita njia. Uwe na zuhudi na hii dunia, bali kila jambo lako ulifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqul, na sahabiyu jalil Ibn Umar alikuwa akisema, idha amsait fala tantadhir as-sabah, unapofikiwa na jioni basi usitarajie kufikiwa na asubuhi. Wa idha asbaht fala tantadhir al-masaa, na unapoingiliwa na asubuhi, ukafika asubuhi ukapambaukiwa na asubuhi, basi usitarajie kufika jioni, kwa sababu usiku na mchana ndiyo wakati ambao mwanadamu amali zake zote zinazunguka katika sehemu kama hizi mbili. Usiku na mchana ndio wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya safari yake ya akhira, kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, natakiwa tuwe katika ulimwengu kana kwamba sisi ni wageni au wapita njia. Maana yake tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuipe mgongo dunia ili tuweze kufaulu katika kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, qala Fudail ibn Iyad lirajulin, Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala alimwambia mtu mmoja, kam atatka min as-sana? Qala 60 sana. Qala fa anta mundu 60 sana tasiru ila rabbik yushiku an tablugha. Qala ar-rajul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fudail ibn Iyad radiyallahu anhuma alimwambia mtu mmoja, kam atatka min as-sana, una miaka mingapi? Qala ar-rajul 60 sana, yule mtu akasema na miaka 60. Qala fa anta mundu 60 sana tasilu ila rabbik yushiku an tablugha, wewe kwa muda wa miaka 60 waelekea kwa Mola wako na imekaribia kufika safari yako kama hiyo. Qala ar-rajul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yule mtu akaleta tarjii, inna lillah, hakika sisi ni wa Allah na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutarudi. Qala Fudail ibn Iyad, ata'rifu tafsira, wajua maana yake? Qala ana lillahi abdun wa annani ilayhi raji', mimi ni mja wa Allah na nitarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fudail ibn Iyad akamwambia, faman alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji' falyalam annahu mawquf, wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, wa man alima annahu mas'ul falyu'idda lis-su'ali jawaba. Al-Fudail ibn Iyad akamwambia, ikiwa yeyote atakayejua kuwa yeye ni mja wa Allah na kuwa atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kuwa yeye atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote atakayejua kuwa atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kuwa ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na yeyote atakayejua kuwa ataulizwa, basi aandae jawabu zuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ar-rajul mal hila, sasa nifanyeje ikiwa hali ni kama hiyo, kuwa mimi nitasimamisha mbele ya Allah na nitaulizwa na lazima niandae jawabu la sawa, nifanyeje? Qala yasira, hila yake ni ndogo sana. Qala tuhsin ma baqi yughfar laka ma madha fa innaka in asa'ta fi ma baqi ukhidta bima madha wa ma baqi. Ibadallah, Al-Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala akamwambia yule mtu, basi fanya uzuri kwa ule muda ambao umebakia katika umri wako, fanya uzuri kwa ule muda ambao umebakia katika umri wako, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taati mbalimbali, kwa sababu lau kama wewe utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utakapofanya hivyo ukafanya uzuri kwa yale ambayo umebakia katika umri wako, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe yale yaliyopita na yaliyobakia. Na ikiwa utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fa in asata fima baqi ukhidta bima madha wa ma baqi, ukimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa umri uliobakia nao, miaka 20, miaka 10, siku moja, wiki, basi ujue kuwa ukimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda kama huo, basi ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu kwa yale yaliyopita na yale uliobakia nayo katika maasi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia fursa hizi ambazo ni neema mbalimbali ambazo tutatakana tuzitumie katika kujikurubisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, ya ibn Adam innama anta ayyamun fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala sema, ewe mwanadamu, innama anta ayyamun, hakika wewe ni kama masiku, ni masiku tu yanapita. Fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, inapopita siku moja basi ujue na wewe sehemu ya umri wako umepita. Ibadallah, haya ni maneno ambayo ni wasia kwa kila mtu kuwa ajiandae kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ibadallah, sababu mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuna hisabu nzito, yahitajia tuandae jawabu sahihi la kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na jawabu ni kwa zile fursa na neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kwa ajili ya kuzifanya ni sababu ya sisi kupata rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.